Dola 100 anakwambia ushanipiga milioni 55. Sasa jamani, wewe umefungua betting mwenyewe, ni umeyataka. Maanake nikibeti sehemu nyingine unasema Babalevo wewe una beti sehemu nyingine, wewe ambassador wetu. Mimi napeleka moto umumu kwa sababu rules zimeturuhusu za Wasafi Bet kuwa ambassador na kuendelea kuudouble mshahara. Namwambiaga Diamond atulisaini naye mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa kila akinilipa 4-5 naichukua naipeleka Wasafi Bet naitafutia odds ya 2. Yeah, wanaingia wananilipa 9, nachukua milioni 9. Na mimi nikisukuma mkeka, tulikuwa na bishana Mwijaku leo. Mimi nilikuwa naamini leo Yanga anashinda. Mwijaku akaniambia hii mechi ni draw. Mimi simwamini Mwijaku hata sasa hivi akisema ni usiku lazima nikaangalie. Simwamini kwa chochote. Ni mtu ashajiwekeza katika mambo ya uongo. Umeona bana? Mimi nikasema huyu Mwijaku ni mwehu, lakini kwenye hili ngoja niweke kwanza Yanga anashinda. Alafu nikaenda nikachukua milioni 2 nikaweka Yanga ashinde au a draw, ambayo ilikuwa Yanga kushinda Wasafi Bet ilikuwa na odds ya 2. Ashinde au a draw ilikuwa na 1.4. Kwa ukiweka milioni 2 unapata faida 800,000. Basi mechi ilivyoisha draw akawa ananicheka. Sasa nikwambia, kumbe hakujua nilishamzunguka, nilishasukuma mzigo. Nimempeleka sehemu piga bia 2 na akishaanza kunywa bia 2 anakuwa anaehuka. Msimpe mic hapa. All in all, leo nimefurahi, huwezi amini Diamond Platnumz. Mimi katika wasanii wote Tanzania, mimi ndiyo msanii wa kwanza kubeti. Kama kuna mtu mwingine anabisha aje. Siwezi kuitaja hiyo kampuni, nilikuwa na beti kwenye kampuni moja ilikuwa inatoka Uingereza huko. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Diamond kwamba ndugu yangu we, tengeneza mfumo wa watu wawe wanakuja kubeti kwako, kwa sababu watu wanabeti kampuni iko Uingereza. Hata jinsi ya kumdai huyo mtu utamdaije akikudhulumu? Wewe ukitudhulumu tu kwa hapo kwako. Lakini kwa mara ya kwanza leo ndio nimemuona mkurugenzi wa Gaming Board. Mzee wangu, mimi ni mtu wa makasino, na unajua kuna muda waga malalamiko natumaga hata ma email huko, unaona nikidhulumiwa nakuja kama kinubi. Mimi nawashauri watu kuhusiana na hii promotion ya Wasafi Bet. Gari mpya nilionayo aina ya Mitsubishi, nilicharaza mkeka wa milioni 55, 55 million. Ikabakia timu moja. Wakati na beti hiyo kampuni ilikuwa haina kitu ambacho kipo Wasafi Bet.
Kule Kigoma, moja kati ya vitu ambavyo anasahau Babalevo, alikuwa anaenda kulipa kiingilio ili aniangalie. Sasa uzee ni sehemu yangu bwana. Mdogo wangu mwingine ambaye naye ni balozi. Sasa hapa Mwijaku, kama umewahi kucheza ule mchezo wa shule wa kuchapana, mbinu pekee ilikuwa unatakiwa uanze wewe ili kuangalia mwenzio kabaruza. Zamu yako sasa, karibu. Makofi kwa Mwijaku tafadhali.
Karibu sana Mwijaku.
Bibi na mabwana, awali ya yote, Mheshimiwa DC Henry, fikisha salamu zetu za dhati kwa Rais wa serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji anaofanya Diamond na wenzake sio tu kutunufaisha sisi wa Tanzania, lakini tunaitangaza Tanzania katika uwekezaji. Uongo kweli, Mheshimiwa DC? Mpigeni makofi Mwambino kwa kishindo. Huwa tunaongea, lakini linapokuja swala la uwekezaji lazima tuheshimu, lazima tukuchallenge sisi tuwepo ili uwekeze zaidi. Kwa hili Mheshimiwa DC, Mheshimiwa ameweka mazingira ambayo hata sisi wazawa tunawekeza na faida tunaziona kwa faida ya Watanzania sisi. Kukutana Qatar, moja ya kitu ambacho tunakwenda kufungua mipaka kwa Watanzania.
Na maana yangu picha inapita.
Elewa kabla hujaisema.
Sasa nisikilize, huyu Karen mwanzo mimi nilikuwa najua ni binti ambaye anadanga vitu vya pembeni pembeni, anatembea na wanaume za watu. Unakumbuka nilikuja nyumbani kwako, lakini nawapeni siri ya huyu. No, ni kweli, nawapeni siri ya huyu, anajua kucheza na alama za nyakati, na uzuri wake wote huyu akosi 2000 na anabeti. Uongo kweli? Na ndio pesa anapopatia. Makofi kwa Karen Simba. Wale wenye dhana mgando juu ya Karen kwenye matumizi yake, huyu anajua kutumia upepo vizuri, anabeti kwa wakati. Nikuruhusu utembee. Unaona watu wamefurahi. Makofi kwake kidogo. La mwisho DJ, la mwisho si la mwisho kwa umuhimu. Ndugu zangu wa Tanzania, tumekuwa tukidanganywa sana. Tumekuwa tukidanganywa na makampuni mbalimbali, hasa kujishirikisha katika safari zozote zile.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bageke unene na lensu kuma geke nawakilisha ndugu zangu, nawaambia kwa pamoja ni shilingi 2000 tu, ni shilingi 2000 tu. Nang'ara. Kule ilikuwa chibaba, sasa hivi chibaba baba baba. Bana, kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Chibaba mwanao. Kikubwa tu ni kwamba natambua uwepo wa kaka yangu huyu ni brother kabisa, mimi ananijua vizuri kuanzia.